Ngoja sasa, ngoja nikwambie hao wasanii mliotaja, mtu kama mmemtaja Diamond, sasa ngoja, FA alikuwa na majukumu ya, hata kwenye group letu yupo, alikuwa na majukumu ya kikazi.
FA, Zari na familia yake.
Tunajua ni mbunge, majukumu ya kikazi Muheza, na miongoni mwa watu ambao walikuja na wazo kwa taarifa yenu, Simba ilikuwa inakuja na wazo wakati wa Simba Day, ilikuwa inakuja Simba All Star, ile wazo lilitolewa na Mwana FA, lakini baadaye kutokana na muda na misiba ilivyotokea likashindwa kutendeka, na yeye ni majukumu yalimshika akawepo Muheza. Lakini kuhusu Diamond kuimba nyimbo kila kitu alilipwa hela, kwa hiyo ile ni business. Kwa msiseme alikuja pale kwa ushabiki, alilipwa pesa, na mlisikia viongozi mbalimbali walisema ule wimbo ulilipwa hela, hakufanya bure. Kwa hiyo kama angekuwa na mapenzi ya dhati angefanya kazi iende, afu watu waangalie kama watamlipa au lipi. Kwa hiyo ukisema ukifananisha watu wanaofanya business na mashabiki, utakuwa unachanganya maji na mafuta. Obvious.
Lakini ni shabiki wa Simba
Ni shabiki wa Simba, lakini kama shabiki kindakindaki huwezi kufanya kazi kwa kuomba mamilioni ya hela ulipwe ndio ufanye kazi, na unapangwa huyu umtaje au usimtaje. Shabiki wa Simba unamwona Meja Kunta kaimba nyimbo akiwa kivyake. Tundaman katengeneza nyimbo kivyake. Yaani watu wanafanywa kutumiwa tu. Huyu kaimba fulani. Ndio vile shabiki unamsema. Huwezi kusema shabiki unaingiza kwenye business. Yule alifanya biashara. Na kipindi kile nikwambie tu, mimi ni of course siwezi kuwalaumu viongozi wa Simba kama waliingizwa choo cha kike na mtu alikuwa ameshawishi, kwa sababu walimlipa mtu kuifanya wimbo, walifanya wimbo na uwanja ulikuwa hujajaa. Lakini safari hii wasanii wamejitoa kwa mapenzi yao, wametengeneza nyimbo zao na uwanja umejaa pale. Taifa imefurika, kila mtu alikuwa ameona kwa Mkapa pale, pamekuwa pamefurika. Kwa hiyo ndugu yangu mwandishi, unawezekana ukawa umekuja na fact, lakini fact zako sio real. Umeshindwa kuzivalue. Hii fact umemwona mtu uwanjani amekujaje? Mtu alikuwa anakuja uwanjani amelipwa, kwa sababu alilipwa kuja kufanya performance. Alilipwa kutengeneza wimbo. Mtafute Meja Kunta muulize wimbo aliotengeneza amelipwa na nani? Hajalipwa senti 5. Mtafute Tundaman wimbo aliofanya kalipwa na nani? Hajalipwa senti 5. Wasanii wote msimu huu walioimba nyimbo wameimba nyimbo kwa mapenzi. Na sisi ndio tulikuwa tunatengeneza platform ya upenzi kwanza. Tulikuwa tumevunja, sisi tulikataa platform ya uharamia, yani kwanza wewe ni shabiki alafu uanze kuomba hela. Kwa hiyo pale unatengeneza, ulikuwa unaweka mipaka kwa wasanii wengine. Sisi tumevunja, tumefanikiwa kuvunja hicho. Na tumevunja hicho kwa kiasi kikubwa sana. Wasanii wote wale participate leo waliimba nyimbo kwa mapenzi yao wenyewe. Kwa hiyo nikutoe shaka tu kusema wasanii walikuwa wanahudhuria, wasanii walikuwa wanahudhuria ambao walikuwa wanalipwa. Bado boundaries zilikuwepo.
Kwa kumaanisha kwamba hata Zari naye alilipwa, Hamisa Mobeto naye alilipwa.
Usipepese mamacho. Of course. Hamisa Mobeto ni shabiki wa Simba siku zote anajulikana. Hata juzi ulimuona alikuja pale na mimi nilikuwa naye. Yule ni shabiki, ulimuona au hujamuona juzi kwa Simba Day? Inawezekana hujamuona ndio maana umemmention, lakini Hamisa Mobeto alikuwepo pale na nilikaa naye hapa na hapa. Sasa kama hujamuona, pengine mimi siwezi kuingia kwenye milki ya macho yako kukulazimisha uone kitu ambacho macho yako haoni. Kwa hicho siwezi kukulazimisha kiukweli.
Sawa sawa sawa, Mwijaku, natamani ujibu ile swali ambalo nimekuuliza kuhusiana na hizi takwimu za mashabiki wa Yanga kuwa wengi kwa msimu uliopita, lakini pia na fedha.
Sawa.
Hebu Ngoja Vido, Vido, ngoja Mwijaku anakuuliza swali limalizie.
Unajua siku zote kwa nchi kama si ukashaliuliza tayari.
Ngoja tuunganishie swali hapo.
Sasa ngoja nimalize kwa utauliza.
Ni hivyo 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 basi.
Haya yote sawa, yani basi.
Haya.
Sawa Mwijaku. Alivyouliza kuhusiana na mashabiki pamoja na mapato pengine, sawa ya Simba. Tunajua Manara kaenda kule na amesifia Yanga walichokifanya kujaza mashabiki, lakini yeye alikuwa Simba ingawa akasifia kule, lakini je, tunataka tujiulize swali moja. Yeye anasifia upande ambao mwingine amefanya kazi, sehemu ambayo alikuwa anafanya kazi imedorora, na kule anasifia. Nyie kama watu wa Simba mnaizungumziaje? Alafu unganisha na swali la pili.
Nianze na swali la Video Vidox.
Sawa.
Handsome boy wa Ayo TV. Nikwambie tu kitu kimoja kwanza. Unajua nashukuru Mungu hapa kidogo wote pengine mna diploma, wengine mna certificate. Kama hamna certificate nitakuwa nina stakabadhi. Sio mbaya. Katika maisha unatakiwa lazima uheshimu entity au agency. Unapotoa takwimu zozote lazima zile takwimu ziseme zimetolewa na nani, taasisi gani. Mimi siwezi kuinuka from nowhere leo nikaanza kutoa takwimu. Watu watanishangaa. Na entity, na agency, na experience ya kufanya hizo takwimu ninazozitoa, lazima niwe na taasisi inayotoa research. Of course TFF imetoa research zao, imetoa takwimu zao, which is sio kitu kibaya. Hata mimi leo naweza nikasimama tu nikasema Vido ni handsome boy kuliko waandishi wote. Nimesimama tu waandishi 22, Vido ni handsome. Naweza nikatoa takwimu yangu. Lakini watu watahoji hiyo takwimu yako imefanya na research ya kampuni gani au taasisi gani? Waweke wazi taasisi au agency iliyofanya research. Kwa sababu nakumbusha unapoleta takwimu za research zimefanywa na agents fulani, watatoa matumizi ya Wananchi Day. Tumeona watu wengi wameingia bure pale.
Mfano tu mzuri, watu wengi wameingia bure. Hatujui mechi zao za nyuma watu wengi walikuwa wanaingia vipi. Lakini pale wametoa takwimu lakini hawajaziweka wazi specific taasisi gani iliyofanya research. Wangetuambia taasisi iliyofanya research hiyo, which is very good. Wao kutoa takwimu hawana tatizo. Research imefanywa na taasisi gani? Hiyo taasisi ina weledi wa kufanya research? Hilo la kwanza. Lakini la pili, my brother, katika mashabiki wanaongoza kupenda mpira ni mashabiki wa Simba Tanzania. Mashabiki wa Simba wako tayari kusafiri kwenda maili mbali kuifuata timu. Wameshajizoesha kupenda mpira. Unaposema kupenda mpira, wanajihakikishia kwenda mpira wote kwenda kuangalia. Ndio maana hata Azam ikicheza na JKT Ruvu pale, mashabiki wa Simba utaona wengi wanajaza uwanja, kwa sababu mashabiki wa Simba wana utamaduni wa kuhudhuria mechi za ndani. Wanapenda mpira. Hiyo ndio kigezo tosha. Nikija swali lako za ndugu yangu la Bongo 5 Bongo 5, swali lako uliza ni kile kama ile takwimu iliyotoka na ndugu yangu huko ameanza kuishadadia, maana ilijibidi ajipime kupitia takwimu. Maana kama takwimu zitakuwa zimeletwa, wameleta wamesema zimefanya na chombo hichi hapa ambacho kinaheshimika, kinatambulika, maana yake ni useless. Kwa automatic yeye ni useless, kwa sababu kama takwimu zitakuja zitasemwa na agency fulani fulani imefanya takwimu hizi na imeendesha takwimu hizi kwa uhuru, kwa uwazi, mpaka hapa majibu yaloleta si ndio haya. Kwa hiyo automatic yeye pale anajiqualify kwa yeye ni useless, haitajiki. Na pia itakuwa imeleta majibu kwa management ya wenzetu upande wa pili kuwa hawajitambui, wanashindwa kuchagua kuchuja chumvi au kuchuja chumvi na sukari au maji na maziwa au tui na maziwa. Wameshindwa ku describe hiyo, kwa sababu watakuwa wameacha dhahabu wanachukua mawe. Kwa sababu kama mtu ambaye alikuwepo pale alihamasisha watu na wakaweza kufanya hivyo, kama research au agency ya research ikaja kutueleza, alafu wamemwacha wamemchukua mtu ambaye hata research haimtambui na hata sijui alisomea wapi, wakamweka pale mbele, watakuwa wamejifedhesha wenyewe. Na ndio maana nitakuwa naungana na wazee wao ambao hawamtaki, wanasema kuwa hapa mmetuwekea mamluki. Na niwaambie, mechi ya kesho ya Simba na Yanga, mechi ya kesho ya Simba na Yanga inaenda kuandika historia nyingine, hasa kwa wananchi, kwa sababu wanakwenda kufungwa. Wanakwenda kufungwa, na pale niwaambie ndio migogoro inapoenda kuibuka, kwa sababu wengi watu wa kule hawampendi yule bwana. Obvious, nikwambieni tu, mimi napokea DM, napokea simu nyingi sana. DM, simu nyingi sana. Viongozi wa Yanga wakubwa wanakujibu, huyu bwana hatumtaki, tumelazimishwa. Yaani mtu anasimama anaambia tunalazimishwa. Wanalazimishwa kumkubali yule mtu, lakini viongozi wachache wa mikoani na matawi wanakwambia tunachukizwa. Tunachukizwa kwa sababu tunaiachaje almasi tunaenda kuchukua mawe. Tunaachaje almasi tunaenda kuchukua mawe. Na mimi niwape pole, mimi majibu yangu huwa naambia sina la kuwafanyia, sina la kufanya. Ninachoomba tu ni nyinyi pambaneni na hali zenu. Na ndio maana juzi mmeona wameanza kuongea kwenye vyombo vya habari. Yule bwana alipoenda kuongea ni kwa sababu mimi nilimwambia pambaneni na hali zenu. Sisi huku mambo burudani, mambo bulbul, sina haja ya kupambana na nyinyi. Na
Kwa mfano ikitokea mkafungwa kesho.
hakiwezi kutokea hicho kitu. Mimi nakwambia leo hapa, hii ni saa 6, sijui hapa, sijui udongo hapa umekuwa na kitu gani. Hii hoteli sijui udongo wake umekuwa na kitu gani. Tunakwenda kumfunga kipindi cha kwanza mapema sana. Swala la kufungwa kwa Simba biidhnillah, insha Allah, kwa uwezo wake wa Mungu haitotokea. Nisikufiche, kwa kikosi tulichokuwa nacho, timu tuliokuwa nayo, hatuwezi kufungwa. Na niwaambie kitu kimoja. Katika maisha kuna vitu viwili: kuchagua au kuto kuchagua. Kuchagua sehemu yenye furaha ni maamuzi yako, na kuto kuchagua sehemu yenye furaha ni maamuzi yako, huwezi kuingiliwa. Lakini kwa kikosi cha Simba, kwa Simba ilivyojipanga, timu iliyokuwa nayo, uongozi tuliokuwa nayo, jamani, ni ishara tosha tunakwenda kwenye mafanikio. Nilivyoanza speech yangu hapa nilizungumzia Mama Samia Suluhu. Ogopa nchi au taasisi au agency inaongozwa na mwanamke. Ogopa katika maisha yako. Ndio maana sehemu yote unapoambiwa mwanamke anakuja kutolea ushahidi, wewe ogopa. Ukiambiwa taasisi, agency, taifa inaongozwa na mwanamke, ogopa, iheshimu, kwa sababu wanawake Mungu amewapa extra IQ value katika vichwa vyao. Mungu amewapa ufahamu maridhawa, maradufu ufahamu wa mwanaume. Ndio maana mwanamke ni mwepesi wa kusamehe kuliko mwanaume. Uongo kweli? Wewe leo mwanamke akikufumania, anakufumania kosa na mtu hapa, anakusamehe. Lakini wewe ukimfumania mwanamke, wewe mwanaume unaweza kusamehe? Hauwezi kusamehe, inakuwa mwisho wa kila kitu. Kwa hiyo Mungu amewapa extra IQ ambayo inawawezesha kufanya vitu ambavyo tusivyovizoea sisi ndani ya macho yetu, wao wanaweza kufanya. Kwa hiyo ndio maana nakwambieni, kwa uongozi wa Barbara, Simba hii inakwenda kuwa ya moto. Kwa uongozi wa Barbara na uwekezaji uliofanywa na Mo, lakini na management pamoja na bodi ya timu tuliokuwa nayo, Simba inakwenda kufanya maamuzi magumu na maajabu kesho. Mimi nichukue nafasi hii kwanza niwaambie mashabiki wa Simba kokote walipo, kesho wavae jezi zao mpya. Kama hawana jezi zao mpya waende kwa Fred Vunjabei. Na endapo atakayesikia tangazo hili akienda kwa Fred Vunjabei aambie, bwana, mimi nimesikia wito wa DC Mwijaku, nimekuja kufuata jezi, naomba unipunguzie. Na ninaambia Fred hapa, yeyote atakayekuja kwa msemo huu lazima ampunguzie 2000 aitoe. Kama inauzwa 35,000 itauzwa 33,000. Kama utakwenda na klipu hii, utakwenda dukani kwenye maduka ya Fred Vunjabei, sema nimemsikia DC Mwijaku ameniambia kesho niende uwanjani nikiwa nimevalia uzi wa Simba mpya, naomba punguzo, na nimemwamuru Fred apunguze 2000 kwa watu watakaokwenda na klipu hii ninayozungumza hapa, wapewe jezi. Kwa sababu gani? Na wahakikishia ushindi. Wote twende tupendeze na nyekundu na nyeupe, hatuna wa kutuweza sisi. Na ngoja nimalize kwanza, mwandishi utakuja, ndio sehemu yangu, ni usiwafiche. Simba tunakwenda mchezo wa kesho kucheza, lakini kumbukeni tunakwenda kucheza sisi tuna malengo yetu. Wenzetu wana malengo ya kucheza mechi ya Simba na Yanga tu. Sisi malengo yetu sio kucheza na Yanga. Sisi malengo yetu, tukumbuke mchezo wa kesho sisi tunauchukulia kama vile kucheza na Azam, kucheza na Mtibwa, kucheza na Ruvu Shooting, kucheza na Reli ya Morogoro, kucheza na Moro United. Yaani tunaivalue timu tunaenda kucheza nao ni kama timu zingine. Tutachukua serious, tutajipanga, tutahakikisha kuwa tunawapa furaha mashabiki. Tunaipata furaha jamani. Hilo ndo lengo kubwa. Ni wasije wakajua Simba itakuwa imejipanga kwa mchezo wa kesho, sijui kuliko michezo mingine. Simba michezo yote inajipanga vizuri kwa sababu tunaamini hii ndio sehemu yetu ya awali kwenda kuchukua kikombe chetu kuelekea ligi kuu. Na niwatoe hofu kuhusu kikombe cha kesho cha ngao ya jamii tunakichukua, ligi kuu tunachukua, FA tunachukua, wao tutaendelea kuwaachia Mapinduzi kwa sababu ndio kiatu kinachowatosha. Na sio dhambi kumwacha mtani wako aondoke na kitu hata kimoja. Sisi tumelelewa, ndio maana tunawaachia wao Mapinduzi ili kuendelea kudumisha muungano wetu. Wao tutawaachia. Tukisema tuchukue yote sisi tutakuwa wa binafsi, na hakuna dhambi mbaya katika maisha haya kama kuwa mbinafsi. Simba hatutaki kuwa wabinafsi. Mmeona juzi Simba imetoa nafasi. Ukisoma Luka mstari wa 10, ukisoma Luka 10, Luka 10:2 inasema watu wanapewa nafasi, watu wanapewa nafasi sehemu za kazi, lakini watendaji kazi ni wachache. Waiteni, mwambieni Bwana Mungu aite watendaji kazi. Tumetoa nafasi, tumewapa, lakini watendaji kazi hamna. Na ndio maana mnaambia waambieni, mwambieni Mungu wenu awaite watendaji kazi. Sisi Simba ni watendaji kazi sasa tunakwenda kwa sababu tumetoa nafasi, lakini nafasi hawajaitendea haki, hawajaitumia. Ni bora nafasi tungempa hata Dodoma Jiji, pengine angeweza kufika kokote. Tumetoa nafasi lakini mtu bado ameenda kututia aibu. Ndio maana tunarudi wenyewe na mashindano yetu, tunaendelea nayo. Sisi tunahakikisha tutawasimamisha kipaumbele, kifua mbele, na tutawatoa vimasomaso mashabiki wa Simba. Kama last season tulifika kota, mimi naamini kwa biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msimu huu tutafika mbali. Niaminini mimi, msimu huu tutafika mbali zaidi. Kama tukuingia nusu finali basi tumechukua kikombe. Kwa sababu vijana tunao wadogo, vijana bado hata balehe tatu hawajamaliza. Ukiangalia wenzetu wamechukua wachezaji ambao balehe zishafika tatu. Mchezaji ana miaka 32, 33 unamrudisha, anakuja kucheza na mtu kama Peter, ambaye hata balehe ya pili hajafikia, bado maziwa yamevimba. So unajua balehe ya kwanza maziwa ya wanaume yanavimbaga, yeye ndio balehe ya pili anaanza kuvimba. Sasa yule enda kumkutanisha na mchezaji ambaye ana miaka zaidi ya 35 huko. Umeona tofauti wetu sisi. Vijana damu inachemka, uwezo wanao, mmemwona Sakho uwezo aliofanya ule. Mbali hapo lakini wakongwe mmemwaona mambo aliyofanya. Hii inaonyesha timu yetu kuwa imekaa pamoja. Kwa hiyo niwaondoe shaka hasa mashabiki wa Simba. Kesho tujitokeze kwa wingi, tuvae jezi, tukae tuipigie kelele timu yetu mwanzo mwisho. Ushindi kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni lazima. Kesho mapema tu tunawapiga wale. Na hapo niwaambie, kwa kuwafunga kesho ndio tunaenda kufungua ukurasa wa migogoro kwa wenzetu. Ukurasa wa migogoro kwa wenzetu ndio tunakwenda kufungua kesho. Hilo halina ubishi.
Unamaanisha msimu huu unaoanza kesho ukiwafunga Yanga, kwa migogoro ndio imeanzia.
Migogoro ishaanza leo, ila kesho tunaenda kuisherehesha. Unajua unaweza kama mgogoro kama vuguvugu. Kesho tunaenda kuibua migogoro mingi. Kwa sababu tayari umeona wasemaji tayari wanaanza kumshambulia mtoto wa watu. Antonio ametulia, Bumbuli nilikuwa na mheshimu, kenda katoka huko na waraka mzuri. Kwa nini anashindwa kukubali kazi ya Nugas? Kenda kumwandikia waraka mrefu, tayari ni mgogoro. Na yule anatekenywa tu, anatekenywa, anatekenywa. Nisikufiche, litakwenda kuibuka kitu kikubwa sana. Kwa kipigo cha kesho mtanambia nampa wiki mbili. Ila nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho haujakijua.
Mashabiki wa Simba walikuwepo, ambao ni watu maarufu walikuwepo kipindi chote, ila wakati huo uliopita walikuwa wanawekewa obstacle, vikwazo. Yaani kuna mtu yupo kati hataki kuconnect, kuwaachia watu wafanye wanachotaka kwenye timu yao, kwa sababu tu kuna mtu mmoja ananufaika upande mwingine, na sio dhambi. Of course yeye kwa sababu alitengeneza connection, hakutaka wenzie wasanii wapate connection. Alivyotoka, sisi tulivyojikusanya, tulivyokubaliana, tukasema kila mtu awe na connection na timu yake, kila mtu awe na mamlaka na timu yake. Kwa hiyo sisi tulichofanya, tumeacha mlango wazi, kila mtu aifanyie kitu timu yake. Ndio tofauti huo. Ndio maana hata ukiona wenzetu watani walikuwa wanafanya hivyo kitambo, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu wa kuweka block. Ndio maana msimu uliopita huu haukuona wasanii wengi wakishirikisha, kwa sababu tayari yule mtu anaweka block baina ya management na wasanii au baina ya management na watu maarufu, ameenda kule. Na siku zote kwenye risk kuna kuwaga na huo ugumu. Sisi tumekuja kuvunja ile gap, kuvunja mipaka. Leo Mtitu, wasanii wa Bongo Movie wana mamlaka na kufanya kitu na simu yao na kuambia Simba nimefanya kitu fulani. Lakini huko siku za nyuma ulikuwa ukifanya tu hivyo, mtu anatoka mmoja anapiga simu, usifanye, na utaratibu nimeutengeneza mimi, nitazungumza, nyinyi mtakaa pembeni. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu wa kuzibiana riski, yani kuto kuwafungulia watu riski, watu kufanya wanachotaka kwa timu yao. Sisi kuja tunashukuru wewe kutoka kwake. Tulivyokuja sisi tumekuja kama mashabiki, tumeona kumbe Simba yenyewe inataka, Simba inatuambia mbona miaka yote mnafanyaga hivyo, wenyewe si mnakuwa na utaratibu wenu, endeleeni na utaratibu wenu. Yaani wenyewe wameshangaa, endeleeni na utaratibu wenu. Kila mwaka kulikuwa na utaratibu huo. Kwa hiyo kila mwaka ulikuwepo utaratibu wa kuwashirikisha watu maarufu, ila tatizo kulikuwa na mtu mbinafsi ambaye hakutaka connection ya watu wawe connected na timu yao. Ndio maana sasa hivi kwa watu wengi limekuwa kama geni vile. Lakini nisikufiche, huu utaratibu upo miaka yote. Mbona uniulizi kwa upande wa pili? Kwa nini sasa hivi haujaona wasanii wengi kama misimu iliyopita? Haujamuona Baba Levo kutamba kama misimu iliyopita? Kwa sababu gani? Tayari yuko mtu ambaye anaweka block, yani hapendagi mtu kuwa direct na timu, ambacho kitu kama hicho kinaondoa ladha na utamu na ule ushabiki wa mtu mmoja mmoja. Sisi Simba upande wetu tumekuja kwanza sisi kama viongozi hatujaweka boundaries. Hakuna dhambi mbaya kama kumwekea mtu boundaries. Sisi tumevunja boundaries baina ya timu na watu. Kwa hiyo yoyote, sisi hata mtu akiwa mtaani ana ruksa kuifanyia kitu Simba. Lakini zamani wewe ukiwa mtaani ukitaka tu kuita hivi, niisemee Simba, utaambia subiri, kuna utaratibu tumeutengeneza. Subiri tutakuwa pamoja. Kwa hiyo kulikuwa na zile boundaries nyingi ambazo mwisho wa siku zilikuwa hazijengi, bali zilikuwa zinamfanya mtu mmoja aonekane ndio mwenye kiswaswadu kuliko watu wengine. Kwa hiyo ndio maana utofauti umeuona sasa hivi kusema kwa nini mnatumia, hatutumii nguvu nyingi, ni utaratibu wa Simba siku yote. Sema tu kulikuwa na mtu alikuwa anaweka boundaries, lakini sasa hivi hamna. Sasa mianya imekuwa wazi, ndio maana hata nyinyi mnashangaa, hata wewe mwandishi unashangaa leo mimi na Mtitu tuko hapa. Kwa hiyo lazima ushangae kwa kitu kama hicho, kwa sababu hakikuzoeleka. Kulikuwa na mfitinishaji katikati, hayupo sasa.
Kuna ukweli kwamba namalizia. Kuna ukweli kwamba labda kwa sababu ni issue ya Simba na hapa Simba wanapozungumza ni Simba na Yanga wanazungumza ni. Kwa hiyo swali litahusiana na upo. Ni kwamba watu wanatumia, watu ambao wako upande wa Simba labda kwenda kupush mambo haya wanatumia nguvu sana kupambana na Haji Manara peke yake, hilo la kwanza. Lakini la pili pia ulichozungumza kinahusiana na Nugaz labda kutolewa pia.
Unauliza taarabu Pemba ndugu yangu?
Tunasubiri majibu yako.
Usiulize taarabu Pemba. Ni kweli umeona viongozi, umeona wazee, baadhi ya wazee mimi siwajui wazee wa Yanga wameanza kulalamika, wanataka mtu wao. Kwa sababu gani? Tayari wameona gap. Ujue fitina hailast longer, yani utakaa utaifanya itaisha tu. Yaani siku zote mtu alonyoka mwenye elimu yake, mwenye mipango yake, siku zote mpango kazi utapeleka jambo kutendeka. Kama huna mpango kazi utakwama tu, utawafitinisha watu, utawafitinisha watu, mwisho wa siku utakosa kumfitinishi. Utabaki wewe, utaambiwa sasa umewafitinisha watu wote, tuwekee mpango kazi wako. Huna. Kwa hiyo nisikwambie tu sisi Simba hatutumii ushawishi. Kama utakuwa unafuatilia mtandao wangu wa kijamii, mimi ni miongoni mwa mtu ambao toka enzi hizo Simba ikifanya vibaya huwa naingia kwenye ukurasa wangu na wasema watu wahusika, na wasema vibaya mno. Kwa sababu tuna mapenzi ya kweli ya Simba. Umemwona Mtitu kwenye Simba sio leo, mara nyingi. Sasa hivi tulichokifanya, kwa sababu Simba imeshakuwa modern, Simba imeshakuwa kubwa zaidi, ndio maana sisi tukaamua kujiorganize. Kwa sababu tayari kuna mabadiliko makubwa ya timu, tayari kuna mabadiliko makubwa ya uendeshaji, tayari kuna mabadiliko makubwa hasa katika uwekezaji. Kwa hiyo tukasema lazima na upande wetu sisi tuweke mabadiliko makubwa kwetu, isiwe kuchukuliana poa. Kila mtu tumpe nguvu ya kuwa na nafasi katika Simba. Ndio maana umeona sisi group letu la watu maarufu wote wana nguvu sawa na wote wana nafasi kwa timu ya Simba. Kila mtu yuko tayari kuipambania Simba kwa sababu tayari ana haki nayo.
Hicho ndio tulichokifanya sisi. Kwa hiyo ni utaratibu tu sisi tulichofanya. Unajua hata nyinyi waandishi, mimi muda mwingine of course walaumu, hamkuzoea, mmezoea makando kando, hamjazoea vitu vilivyonyooka. Yaani hamjazoea mtu kuweka. Sasa ubaya mimi unajua ni na elimu yangu, mimi nimenyooka. Kwa hiyo kila kitu napenda kufanya ambako cha unyoka. Sitaki kuziba ziba hapa, nizibe zibe hichi, hichi nikifiche kifiche. Ndio mwanzo mlizoeshwa hivyo. Yaani kwenye jambo la Simba lazima kuwe na mtu mmoja azungumze, wasanii watakuwa wanamsindikiza kumwagia maua. No! Hatufanyi kazi vile. Wasanii wana nafasi yao, wana kundi lao, wasanii wana ushawishi wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sisi tulichofanya tumeweka mpango kazi. Mpango kazi kama nyinyi kwa sababu nikufiche, kuna mpango kazi hadi wa watoto. Bahati mbaya tu shule nyingi zimefunguliwa. Yaani sisi tulikuwa tumekuja na mpango kazi hadi wa watoto wawe na press yao. Lakini kwa sababu shule zimefungwa ndio maana wameshindwa kupata nafasi, kwa sababu tungehojiwa inakuwaje mnafanya press ya watoto saizi wapo shule. Lakini mpango kazi tulikuwa tumeweka hadi watoto tu walipewa nafasi. Na Simba ina dream kubwa kwa watoto, kwa sababu wanajua wale ni new generation watakuwa nao katika timu, ambao hakuna timu yoyote Afrika iliyokuwa na mpango kazi kama huo, kwenda kwa watoto wadogo ambao wanakuwa kuja kukua na timu. Huo mpango upo Simba tu. Na tumekwama kwa sababu moja tu, kwa sababu shule zimefunguliwa. Lakini huo utakapokuja, lakini najua mtakuja waandishi mtakuja na maswali yenu. Oh, mbona mmesimama, mmekuja na watoto kuonyesha ushawishi zaidi au mnapambana na mtu mmoja? Simba haipambani na mtu mmoja. Simba ni taasisi. Kitu kikishakuwa taasisi sio mtu mmoja mmoja. Juzi mmeona, tunamshukuru Mungu, tumejaza ule uwanja ule. Tumejaza uwanja, kila mtu alinyosha mkono, alishikwa bumbuazi. Ni kwa sababu Simba ni taasisi. Unapoizungumzia taasisi unazungumzia ni kitu kikubwa, na ndio maana kile kilichotokea ni mfano halisi kuwa Simba inapendwa kama taasisi, haipendwi individually. Ingekuwa inapenda individually, leo watu wengi wangeondoka wangemfuata Kaseja. Nani asijua mapenzi ya Kaseja kwa Simba wakati Kaseja ni kipa namba 1 wa Simba? Nani kati yenu alikuwa hajui? Mimi nilikuwa Kigoma Kazura mimba, lakini nilikuwa namjua Kaseja kama ndio kipa namba 1 na kipenzi cha Simba. Uongo kweli waandishi? Uongo kweli? Lakini Kaseja kaondoka, kuna watu waliondoka. Kaseja nguvu alikuwa nayo Kaseja unaweza kufananisha na takataka yote nyingine ambayo ilikuwepo Simba ikatoka. Huwezi kufananisha. Kaseja alikuwa na nguvu yake. Kaseja alikuwa na mamlaka. Alikuwa akisema kitu Kaseja basi kinawezekana.